Wakazi wa kata ya Kivule katika eneo la Msongola wilayani Ilala jijini Dar es Salaam wamelalamikia uchakavu wa miundombinu wa barabara ambayo imekuwa ikisababisha usumbufu kwa vyombo vya moto, jambo ambalo limepelekea wamiliki wa mabasi ya abiria kusitisha kupeleka magari yao katika eneo hilo. Akizungumza kuhusu adha hiyo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Yangeyange Msongola amesema mbali na kuwa uchakavu huo kusababisha kero, unaweka rehani maisha ya watu. Baadhi ya wananchi waliozungumza na Wasafi Media wametoa rai kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuitazama barabara hiyo, kwani wanawake wengi huishia kujifungulia njiani pindi wanapokimbizwa hospitali.
Barabara hii ya Kivule kwenda Msongola pamoja na barabara hii ya kutoka Chanika kwenda Mbagala, zenyewe zote zimekuwa zina changamoto ya miundombinu, kwa maana ni rough road. Kwa hiyo barabara hizi mvua zinaponyesha, basi magari yanakatisha ruti. Barabara hii mvua zinaponyesha, bajaji ndio zinachukua nafasi pamoja na bodaboda. Ujenzi huu ni kweli walikuja hawa mamlaka ya TARURA walianza, lakini ujenzi huu unasuasua. Walianza kuweka kifusi, baada ya kuweka kifusi, kile kifusi kikachukua muda mrefu sana kusambazwa. Lakini hata waliposambaza kikaja tena kukaa muda mrefu sana, makorongo hayajashughulikiwa, wakaweka mawe makubwa kabisa. Lakini yale mawe tunapozungumza sasa yana takriban ya miezi 6 na kuendelea. Kwa hiyo magari ya sehemu ile ya makorongo hayapiti, yanachapuka kwenye njia za pembeni kwenye mashamba ya watu. Wameweka kifusi kina karibu miezi 4. Kiko katikati ya barabara kwenye hayo makorongo, kwa maana gari hazipiti, zinapita kwenye maeneo ya watu. Na hii ndio shida yetu sisi, kwamba inafika wakati kwenye hayo mashamba wanashikiana machepe na watu wa Maselela, wanashindana, wanaleta kero hii kwa serikali ya mtaa.
Watu wanaacha magari yao huko, wengine wamefungia kabisa ndani, hayatoki kwa sababu hawezi kupita kwenye barabara. Gari zinaharibika sana. Kuna wakati mwingine magari yanakaa hapa hata wiki nzima, hayavuki kwa sababu changamoto za hii barabara. Ukianzia mwanzo kule ni mahandaki, ukija mpaka mwisho kule unakuta bado ni mahandaki. Lakini inaonekana kama ni vini macho tu tunafanyiwa, kwa sababu hiki kipande ni kifupi sana kuweza kutengenezewa na maisha ya watu yakaendelea na watu wakaendelea kupambana kwa ajili ya uchumi wa kaya zao.
Mama Samia, tena ikiwezekana tuangalie sisi wamama tunateseka huku peke yetu, hasa wakati wa kujifungua kwenda hospitali ni mbali, barabara ni mbovu. Kwa hiyo tunaomba utuangalie.